Ana mzee umerudi au umekuja mara moja? Ah no, hamna kitu hata moja. Kama kaka. Karibu bwana. Karibu sana.
Baadaye basi tuwasiliane.
Kama tangu asubuhi. Hali ndivyo hivi hivi. Hali ndivyo hivi hivi.
Tangu asubuhi hali iko
Hivi hivi. Ndio matawi matawi yale. Hakuja mnuko wawakilishi ndio nakuja.
Mimi naona atakuwa nao maneno. Mimi naona watu wengi watakuwa kwa Vunja Bei.
Hamna. Nataka kuongea na nani sasa hivi hapa? Mafala. Yuko aje kwa hapa, mbona ipo hapa? Na mbona ipo kwa asubuhi? Mimi nafika hapa hizo kwa hapa mimi nipo Jangwani, basi kama Jangwani acha mimi niende Vunja Bei. Kuna Vunja Bei hamna kitu ambacho ni Simba. Unaelewa? Sasa ndio kuongea naye hapo mtu akaniambia hamna kitu hapa hivi nisharudi. Akaniambia Jangwani moja wana hapa nako. Hapa kondi tukanyage tafuta Simba tukanyage. Yaani jezi Yanga basi. Hapo. Sio jamaa mwenye bodaboda alafu mkane pembeni. Unaona Simba. Hapo basi.
Yaani hapa mtu wa baadaye.
Bwana ukaribie.
Umepatia wapi leo?
Mimi eh?
Umepatia wapi?
Baadaye njoo. Swali. Eh? Nilikuwa naongea na jamaa wangu jana, anasema hapa sasa hivi mtu kama anakuja kwangu, huyo kabisa kajipanga.
Kisiwani mbali, leo tuongee hapa.
Kisiwani kwa Magengeni.
Kisiwani mbali.
Kwenda mbali sana. Lakini kule kulima vizuri.
Eh, kusema watu wachache. Watu hawapakimbilii.
Mimi kuna kipindi kwa nafikiria kwenda kutoa Soweto.
Ndani kuna
Kikosi hata kimoja bwana.
Hapa je,
Miaka 7 hamna kitu, miezi 7 hamna kitu.
Niko na
Jezi tu.
Niko na jezi. Hapa niko na hapa niko na jina karibu.
Au kesho.
Cheki na kesho.
Kwani cheki na cheki ya kina
Pembeni.
Oh, sorry. Kwa kitokapo hapo.
Eh?
Hapo hapo.
Hapa kuna mzee Dominic Salamba hapa. Namsikiliza mwanangu ampige simu.
Mwizi hapa.